Asifiwe. Amina. Kwa jina naitwa mtumishi wa Mungu Godfrey Mwalongo, napatikana katika huduma ya Emmanuel Ministry. Leo tena tuleta somo la ndoto. Nini maana ya ndoto na tafsiri zake Biblia? Ndoto ni lango, ni lango kama malango mengine ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria zake, ili Mungu apate kumwokoa yeye na wengine. Usidharau ndoto. Wengi wamedharau ndoto, hata zimewaletea fadhaa na mahangaiko mengi. Ndoto, Mungu anakuonya mambo yale yatakayokupata baadaye, ili Mungu apate kuokoa yeye na wengine, ili Mungu apate kuokoa wewe mbele na wengine. Leo tunajifunza somo tena linahusu ndoto. Ukiota ndoto unakula mayai, unakula mayai, unakula mayai au unakula ndege, unakula ndege wale wadogo wadogo, ndege wale wadogo, unakula mayai. Nini maana yake tafsiri zake Biblia? Ndoto, unaota ndoto unakula mayai, Mungu anakujulisha kwamba unaingia msimu, unaingia kipindi ambacho utafanikiwa na kuongezewa maisha marefu, kuongezewa baraka na kuishi maisha marefu, kufanikiwa hapo ulipoona kwenye taasisi yako, biashara yako, kampuni yako, kwenye nyumba yako, maisha mwako, kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako. Mungu anakuja, unaota ndoto unakula mayai, Mungu anakujulisha kwamba unaingia kufanikiwa na kuwa na maisha marefu ya baraka na utiifu kwa Mwenyezi Mungu, ya baraka na mema ya Mwenyezi Mungu, kula mema ya Mwenyezi Mungu hapa duniani na utiifu ambao umeufanya kwa sababu ya kutii tu. Mungu amekupa kula mema na kukuongezea miaka. Unaota ndoto unakula mayai, kuongezewa miaka na maisha marefu mema. Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 14, Kumbukumbu la Torati 14, Mwenyezi Mungu anamwambia kwa kupitia Musa. Musa anawaambia watu, ninyi ni watoto wa Mwenyezi Mungu, Mungu wenu. Ninyi ni watoto wa Mwenyezi Mungu, Mungu wenu. Msijichanje wala kunyoa, msijichanje chale wala kunyoa upara kwa ajili ya mtu aliyekufa. Msijichanje wala kunyoa, msijichanje chale wala kunyoa kwa ajili ya mtu aliyekufa, kwa kuwa ninyi ni watakatifu wa Mwenyezi Mungu, Mungu wenu. Mwenyezi Mungu amewachagua nyinyi kuwa watu wake kati ya watu wote duniani. Musa anawaambia wana wa Israeli, Mwenyezi Mungu amewachagua. Ukiendelea mstari wa 22, Kumbukumbu la Torati ya 22 kuanzia mstari wa 6, Biblia inasema ukikuta kiota unakula mayai, unakula mayai, unaota ndoto unakula mayai. Ukikuta kiota cha ndege mtini, njiani, unatembea huko barabarani, kwenye kazi yako, nyumba yako, taasisi yako, kampuni ya biashara, kiota cha ndege ukikikuta kiota cha ndege mtini kina makinda au mayai, kina makinda mandege, ndege wale wadogo au mayai, au mayai na mama ndege ameyafunika, ameyatamia hayo makinda au mayai. Usichukue mama ndege na makinda yake, utamwacha mama ndege aende zake, lakini waweza kuchukua makinda na mayai. Ukifanya hivyo utafanikiwa na kuishi maisha marefu. Ukifanya hivyo utafanikiwa na kuishi maisha marefu. Nimekwambia unaota ndoto unakula mayai, yawe mayai ya kuku au mayai yoyote, lakini ndotoni unakula mayai yote, yawe bata, yawe ya mayai yoyote. Mungu anakujulisha nini? Unafanikiwa. Mungu anakujulisha kipindi unaingia kwa sababu ya kumtii Mwenyezi Mungu, kwa kuacha mama ndege aende, unafanikiwa kuishi, kuwa na mema, kuwa na baraka na kuishi maisha marefu, kuishi maisha marefu. Utamwacha mama ndege aende zake, unaweza ukachukua mayai na makinda. Ukifanya hivyo utafanikiwa na kuishi maisha marefu. Unataka maisha marefu? Tii maneno ya Mwenyezi Mungu. Unataka maisha marefu? Tii amri za Mwenyezi Mungu. Unataka maisha marefu? Hujachelewa bado. Kimkiri Yesu kinywa chako Bwana na Mwokozi maisha yako, utaokoka ili uwe na utii unapofanikiwa na unapokula hayo mayai. Omba rehema, omba toba, Mungu akuendelee kukupa utii, uendelee kufanya vizuri na kufanikiwa na kuwa na maisha marefu. Hata wakati mwingine Mwenyezi Mungu akijalia. Asante kwa kunisikiliza. Uwe na wakati mwema. Amen.